Msaada wa Mungu kwenye maisha ya mtu, jambo la kwanza litakusaidia kutenda mambo makuu.
In life.
We shall do extraordinary things. Namba mbili, msaada wa Mungu unakusaidia
God's help will help you
kupata ushindi dhidi ya maadui.
to gain victory over our enemy, over your enemies.
Samueli wa pili 22:30, maana kwa msaada wako nafuatia jeshi,
Chapter 22. I can advance against the troop.
kwa msaada wa Mungu wangu
With my God, I can scale a wall.
naruka ukuta. Anasema kwa msaada wa Mungu, anasema nafuatia jeshi.
With your help, I can advance against the troop.
Kufuatia jeshi manake ni kwamba jeshi hayo ni maadui sasa.
When we say troop, it means enemies.
Manake ukilifuatia, manake limekupa kisogo.
It means when you go after them, that means they are behind you, from you.
Limekupa kisogo. Kwa msaada wa Mungu
So with God's help,
hakuna adui ambaye atasimama mbele yako.
no enemy will stand in front of you.
Kwa msaada wa Mungu hakuna adui atasimama.
With God's help, no enemy will stand before you.
Kwa msaada wa Mungu adui wanakimbizana wenyewe.
With God's help, our enemies will run away from you.
Nikisoma maandiko kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 7, ninakutana na habari za wakoma wanne, four lepers.
When I read scriptures in the book of 2 Kings, we find four men lepers.
These four lepers were rejected men, were people that had no any advantage in the society.
Hawa wenye ukoma wanne walikuwa wametengwa. Ni watu ambao hawakuwa na faida yoyote katika jamii.
They were powerless.
Walikuwa hawana nguvu.
They had no any weapon.
Hawakuwa na silaha yoyote.
But the only thing they had was courage.
Kitu cha kipekee walichokuwa nacho ni ujasiri.
The only thing they had was divine backup.
Walichokuwa nacho ni uwezesho wa kimungu.
So one day, one day, they said, if we stay here at the gate of the city,
Siku moja walisema, tukibaki hapa katika lango la mji
we are going to die because there is no food.
tutakufa kwa sababu hakuna chakula.
So better we go to the army of the Assyrians.
Ni afadhali twende tukawafate,
If they keep us alive, it will be okay.
wakituacha tuishi ni sawa, wakituua ni sawa,
If they kill us, it will be okay. Because if we stay here, we are going to die of hunger.
kwa sababu tukibaki hapa tutakufa pia kwa njaa.
So we can no longer stay here.
Hatuwezi tena kuendelea kubaki hapa.
Better we follow them.
Ni bora tuwafate, ni bora tuwafate, ni bora twende.
Better we pursue them. Better we go. But I know one thing.
Lakini ninajua kitu kimoja.
The man of God called Prophet Elisha
Mtumishi wa Mungu aliyeitwa Nabii Elisha alikuwa ametabiri kabla
had prophesied before about the food that is going to come into the nation of Judah. Chakula ambacho kingepatikana.
chakula ambacho kingepatikana katika mji wa Yuda.
So Mungu akaamua atumie hao watu wenye ukoma.
So God decided to use these four lepers.
Na maandiko anasema Mungu hawakoma kuwapa silaha.
The scripture says God did not give these lepers weapons.
Hakuwapa bunduki yoyote.
They had no weapons.
Lakini kitu alichowapa Mungu, aliwapa kishindo.
What God gave them, He gave them stepping, heavy stepping.
Hallelujah. Kwa yale majeshi yanashangaa.
Hallelujah. So the armies kept on wondering.
Yakiwa hajaamka anasikia kishindo kinakuja.
Before they woke up, they started hearing.
Na kishindo sio cha kawaida, ni kishindo cha majeshi. Wakashua akasema, hey, naisha maana anakuja majeshi.
Yeah. They got scared.
Bwana asifiwe. Wale maadui wakakimbia wenyewe.
Those enemies, they ran away.
Wakaacha vyakula, wakaacha mizigo yao, wakaacha silaha zao, wakagongana gongana, wakaumizana umizana, wakakimbia.
They left their food. They left their things over there. They left everything. They started pushing themselves. They injured themselves. They ran away.
Hawa kama wana wanakuja,
And these four lepers,
wanashangaa kuna mali, wanashangaa kuna vyakula, wanashangaa kuna kila kitu.
they wandered. They found food. They found everything.
Wanasema imekuwaje?
And they started asking, what happened?
Leo ni siku ya habari njema.
This is a good day.
Lakini na habari njema juu yako ya kwamba wale wakoma hawakujua kama kulikuwa kuna msaada wa kimungu kwenye maisha yao.
It's a good, and today I have good news of you. Those four lepers didn't know if there was God's help in their lives.
Na msaada wa mbingu ulifanya vishindo vyao visikike.
And the divine help from heaven made their steps being heard.
Haleluya. Unajua kwa msaada wa Mungu maadui wanakimbia.
By God's help, your enemies run away.
Kwa msaada wa Mungu wanaotuchukia hawezi wakasimama.
Those who hate you won't stand before you.
Kwa msaada wa Mungu Washami wanaanguka.
With God's help,
Hata kama huna silaha, msaada wa Mungu ni silaha tosha.
even if you don't have weapons, God's help is enough weapon.
Hao wenye ukoma wakatisha, utaonekana unatisha
These lepers threatened. They threatened.
hata kama utishi.
Even if you don't threaten, when God's help comes, you won't be the same.
Utukufu wa Bwana ukishakuja hauwezi ukawa kawaida. Hawa wakoma wakatisha, wakaogopwa, wakapewa kishindo, wakatetemeka.
These lepers threatened. They were given, the enemies were scared.
Endana nawe. Kuna kitu nakiita aula.
Aura.
There is a thing we call it aura.
Aura ni utisho. Mtu mwenye Mungu ana utisho. Unasikia? When you have God you have aura.
Unapokuwa na Mungu unakuwa na utisho.
Unakuwa na utisho. Hawa wakoma walikuwa na utisho.
These lepers had aura.
Kwa kabla hawajafika kwenye jeshi,
Before they reach
kuna namna Mungu alifanya. Mungu alisikizisha vishindo vyao, aliamplify vishindo vyao. Kwa havikuwa vishindo vya kawaida. Number 3, kwa msaada wa Mungu tunavuka vizuizi.
watu wenye imani.
Kitabu kile cha Zaburi 18, 28 na 29 anasema, kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu.
28.
29, maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta.
My God turns my darkness into light. With your help, I can advance against the truth. With my God, I can scale a wall.
Anasema kwa msaada wa Mungu navuka ukuta.
With my God, I can scale a wall.
Ukuta ni alama ya kizuizi.
A wall is a sign of limitation.
Ukuta ni alama ya kikwazo.
Is number 4.
Namba 4, kukutia nguvu. Msaada wa Mungu unakutia nguvu, to empower you.
God helps will empower you.
Hivi unajua hata mashujaa wa imani waliishiwa nguvu wakati fulani. Mashujaa wa imani waliishiwa nguvu pia. Mashujaa, the patriarchs of faith, sometimes walipoteza nguvu, wakatiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Kwenye Ibrania 11 anasema, kitabu cha Isaya 41:10.
Isaiah chapter 41, verse 10.
10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu nami nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
So do not fear, for I am with you.
Nitakutia nguvu, nitakutia nguvu.
Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you.
I will strengthen you. Bwana asifiwe. Kuna kutiwa nguvu, kuna kutiwa nguvu.
Pray the Lord. There is being strengthened.
Safari yote inachosha.
Being strengthened. Every journey, sometimes.
Safari yote inachosha. Anasema wao mngojea Bwana atapewa nguvu mpya.
Verse 31.
Kwenye safari kuna wakati unachoka. Kuna wakati unachoka. Kuna wakati unawaza kuacha.
Sometimes you get tired.
Kuna wakati unahisi kata tamaa.
You think to stop. You're feeling like giving up.
Like you give up. Nasema hii ndoa mbona inanitesa, au nikatie tamaa.
So I should give up on this marriage.
Sema hii ndoa nikatie tamaa.
I should give up on this marriage.
Nije niamke siku moja nitoroke kabisa, niondoke.
I should run away.
Maana nimechoka na hii ndoa.
I'm tired.
Sema kazi imenichosha.
This job,
Nije niache hii kazi.
I should stop doing this.
Huu utumishi umenichosha.
Being a servant, I'm tired.
Mbona hangaika nafunga, mbona kufunga nimefunga lakini sioni mpenyo.
I don't see breakthrough.
Niliwaambia siku moja nikutana na mchungaji mmoja na kuhubiri, akaniambia mtumishi, mimi nasikia wito umeisha.
I met one pastor one day and he told me he doesn't feel like going on with the service anymore.
Kuna mtumishi mmoja, the calling is over. Amechoka.
He was tired.
Mtumishi mwingine alikuwa pale Sapiwi akasema wito umeisha Sapiwi, nasikia wito umehamia Nkororo.
The other one said the calling has ended up in Sapiwi.
Nikaenda kanisani nikashangaa kanisa hamna mshirika hata mmoja, mpaka kuna mtu ameshaweka mchukuu kabisa kanisani.
I went in the church, there was no any person in the church.
Watumishi, kanisa limekuwa sana siku hizi hamna ibada, mchungaji wito umeisha Sapiwi, kwa hiyo amehamia Nkororo.
The calling is over in Sapiwi.
Bwana asifiwe.
So he has shifted to Kololo.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Kwa msaada wa Bwana tunatiwa nguvu kila siku asubuhi. Ukiamka ni kama umechoka na kuomba, latia anto luba anda kakapa radubo bubu hinda bobo saka. Unashangaa unapata nguvu mpya, anasema wow, wanamngojea Bwana wanapewa nguvu mpya. Bwana anakupa nguvu mpya, unasimama tena. Unasema sasa nitaenda, sasa nitatumika tena, sasa nitaendelea mbele. Wow!
God will re-strengthen you.
Nguvu mpya, new power. Kwa msaada wa Bwana tunapewa nguvu mpya. Msaada wa Mungu unakupa nguvu ya kuendelea.
God is help. Gives you power to move on.
Unakupa nguvu ya kuendelea.
Gives you power to move on. Acts
Matendo ya Mitume 26:22.
26.
Anasema basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu.
But I have had God's help.
Au ngoja nianzie hapa mbele mstari wa 19, uelewe vizuri context. Paulo anasema kwa hiyo Mfalme Agripa,
So then, King Agrippa,
sikuiasi maono ya mbinguni,
I was not disobedient to the vision from heaven.
bali kwanza naliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu
First to those in Damascus, then to those in Jerusalem,
na katika nchi yote ya Uyahudi
and in all Judea, and to the Gentiles also.
na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu,
I preached that they should repent and turn to God
wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao.
and prove their repentance by their deeds.
Kwa sababu ya hayo Wayahudi
That is why Jews
wakanikamata ndani ya hekalu wakijaribu kuniua.
seized me in the temple courts and tried to kill me.
Mstari wa 22 nataka uone hapo. Basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu,
But I have had God's help to this very day
nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema
and testify to small and great alike. I am saying nothing beyond what prophets and Moses said would happen.
kwamba yatakuwa. Nataka uone kipengele cha kwanza mstari wa 22.
I want to see you the first.
Paulo anasema kwa kuwa nimepata msaada utokao juu kwa Mungu, utokao kwa Mungu,
Paul says, but I have had God's help to this very day.
ninasimama hata leo, ninasimama hata leo.
And so I stand here
Anasema kwa kuwa nimeupata msaada utokao juu,
because I've had God's help.
ninasimama hata leo.
And so I stand here today.
Ukisoma baadhi ya maandiko,
When you read other scriptures,
King James Version
King James,
anasema kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, having obtained the help from God, anasema I continue up today.
God's help.
Anasema kwa hiyo kwa kuwa nimepata msaada, anasema ninaendelea hata leo.
Then he says, so because I've obtained help from God, I've continued up to today.
Msaada wa Mungu ukija kwenye maisha unakuja kukupa nguvu ya kuendelea.
When God's help comes into life, it comes to give you power to move on.
Hata kama mambo ni magumu kiasi gani, utapata nguvu ya kuendelea.
Even if things are difficult, you will get strength to move on.
Hata kama upinzani mkubwa namna gani.
Even if there is,
Paulo alipitia upinzani mkubwa. It was a very strong opposition.
Paul went through oppositions,
Lakini bado alikuwa anaendelea.
but he kept on.
Anasema mkiniona leo nasimama naendelea.
He says, when you see me standing here today, it's not because I'm educated.
Sio kwa sababu nimesoma sana. Sio kwa sababu mimi ni mwombaji sana.
It's not because I'm a prayer warrior.
Sio kwa sababu najua na watu wengi sana.
It's not because I know with many people.
Anasema ni kwa sababu nimepata msaada kutoka kwa Mungu.
But it is because I've obtained help from God.
Anasema therefore having obtained the help from God,
Anasema, basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu,
I continue up this day.
nimesimama hata leo.
Anasema this day I stand before the king.
Ninasimama hivi leo mbele yako ewe mfalme.
Nataka nikwambie kwa jina la Yesu aliye hai, kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa Mungu utaendelea.
And I want to tell you, in the mighty name of Jesus, with God's help, you will proceed.
Kwa msaada wa Mungu utasimama.
You will stand firm.
Kwa msaada wa Mungu hautaanguka.
With God's help, you won't fall.
Kwa msaada wa Mungu hautaishia hapo.
You won't end up there.
Kwa msaada wa Mungu hautaanguka.
You won't fall.
Anasema wao wameanguka bali sisi tumesimama.
They say they have fallen, but we are standing up with God's help.
Ni kwa msaada wa Mungu. Ni kwa msaada wa Mungu.
It's by God's help.
Kwa Paulo anasema kwa kuwa nimeupata msaada, anasema hata hivi leo ninasimama.
So Paul says, because I've obtained God's help, I'm standing here today.
Hata hivi leo ninaendelea.
I'm continuing even here today.
Ninasema kwa jina la Yesu endelea.
In the name of Jesus, proceed, press on.
Ninasema press on. Press on.
Endelea, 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 endelea.
Press on. Press on. Press on. Panda milima. Panda milima.
Seven mountains, endelea.
Endelea. Shuka mabonde. Endelea. Nothing shall stop you.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kikuzuia. I continue.
Ni kweli kuna vikwazo.
It is true, there are obstacles.
Ni kweli kuna maadui wananitafuta kuniua hekaluni.
There are enemies who are looking what they want to kill me.
Ni kweli kuna watu wanawaza niishie hapo.
There are people who think that I should end up here.
Ni kweli kuna watu wamefunga na kuomba kwa ajili yangu nife.
It is true that people have fasted to want me dead.
Maana maandiko yanasema kuna watu walifunga kwa ajili ya Paulo, akasema sisi hatakula mpaka Paulo afe.
Because the scripture says there are certain people who fasted, they wanted Paul to be killed.
Wakafunga wakasema lazima tufunge mpaka Paulo tumuue.
They fasted. And so they said we will fast until Paul is dead.
Kama Paulo hajafa hataacha kufunga.
If Paul won't die, we won't stop fasting.
We haujui hata wachawi wanafunga. We haujui hata wachawi wanafunga.
You don't even know if witches, they also fast.
We haujui hata waganga wanafunga.
You don't know.
Kwa maana kufunga ni kanuni ya kiroho ya kuongeza nguvu.
Fasting is a principle, spiritual principle to increase power.
Kwa hata wachawi wakitaka kuroga lazima wafunge na wao.
So even witches,
Hata waganga nao wanafunga kuboost nguvu zao.
even witch doctors, they do fasting so that to increase their power.
Kwa sababu kufunga ni kanuni ya kiroho. Kwa sababu kufunga ni kanuni ya kiroho.
Fasting is a spiritual principle.
Ni wewe tu unakuwa mzembe kufunga.
It's up to you. You are lazy. You don't want to fast.
Unasema Yesu alimaliza Kalvari.
You said Jesus finished it all.
Nataka nikwambie ni kweli alimaliza, lakini una kazi ya kufanya.
It is true.
That Jesus finished it all.
Kwa maandiko anatuambia kuna watu walifunga wakaweka agano, wakaweka nadhiri, wakasema hata katule mpaka tuhakikishe Paulo tumemuua.
But you have a task to do. Scripture says there are people, they entered into covenant and said, we won't eat until we see Paul is dead.
Haujui kuna watu wanafunga wanasema hata kula mpaka tuhakikishe biashara yake imerudi zero, amefilisika.
You don't know if there are people, they are fasting and say, we won't eat until we see his business or her business is falling down.
Haujui kuna watu wanafunga wanasema hata kula mpaka tuhakikishe ndoa yake inarudi sifuri.
You don't know if there are people, they are fasting and they say, we will fast, we will not eat until we see that that marriage is broken.
Maandiko nasema walifunga akasema hatutakula mpaka tuhakikishe Paulo amekufa, ameuawa.
Scripture says, they said we will not eat until we see Paul is dead.
Kufunga ni kanuni ya kiroho ya kuongeza nguvu.
Fasting is spiritual principle to increase power.
Kufunga ni kanuni ya kiroho ya kufanya magumu yawezekane.
Is a spiritual principle that makes difficult things to be possible.
Kufunga ni kanuni ya kiroho ya kusababisha mambo yote yatii mbele zako.
It's a spiritual principle that makes things to obey before you.
Kwa hao watu waliweka agano wakafunga ili Paulo afe.
So these people make a covenant that they should fast until Paul is dead.
Walikuwa ni Wayahudi. Walikuwa ni Wayahudi, Matendo ya Mitume 23:12.
They were Jews in the book of Acts.
Wakaweka mapatano. Wakasema hawatakunywa wala hawatakula chochote hata wamue Paulo.
They agreed that they will not eat, they won't drink until they see Paul is dead.
Matendo ya Mitume 23:12. Kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano.
Verse 12.
Wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Matendo ya Mitume 23:12.
And when it was a day, certain of the Jews banded together and bound themselves under a curse, saying that they would neither eat nor drink till they had killed Paul.
Ongezea mstari wa mbele uone. 13.
The next verse.
Na hao walipoapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
And there were more than 40 which had made this conspiracy.
So 40 men gathered together,
Walikuwa ni watu 40 wamekubaliana pamoja, wakiwa wameshikiliana mikono, wakifunga na kuomba.
holding hands of each other, fasting and praying for Paul to die. Wanasema lazima Paulo tumuue.
They said we should kill Paul.
We won't eat,
Hatutakula, hatutakunywa chochote mpaka Paulo anakufa.
we won't drink anything until Paul is dead. I want to ask myself, ni watu wangapi walikuwa wanafunga kuhakikisha Paulo anaishi?
Nilijiuliza mwenyewe, ni watu wangapi walikuwa wanafunga?
Kumbe na waganga wanafunga kwa ajili yetu,
How many people were fasting? How many people were fasting for Paul to be alive?
na wachawi wanafunga kwa ajili yetu.
There are witch doctors, they fast for us.
Wanasema tutafunga tuombe hilo kanisa lianguke halitakaa.
They are praying and fasting.
Wanasema tufunge na tuombe, huyo mchungaji hakikisha anahama hapo.
They say we should make sure the pastor is moving.
Oh my God, nina habari njema ya kwamba hata akifunga na kuomba, kwa sababu tumeupata msaada kutoka juu, tunasimama hata leo.
The church is not growing. And now we say, because we obtain the power, the help from God, we shall stand up.
Paulo anasema I stand. Anasema I stand up to now.
We shall stand and continue.
Ni kweli wamefunga kwa ajili yangu.
It is true they have fasted.
Ni kweli wamejitesa kwa ajili yangu waniue.
It is true they have fasted.
Ni kweli wamefanya hila kwa ajili yangu.
They have conspiracy.
Na maandiko yanasema kuna wakati mwingine upinzani ulikuwa ni mkubwa sana juu ya Paulo,
And the scripture says there
kiasi kwamba walivamia nyumba alipokuwa anakaa Paulo amuue.
was a big opposition against Paul.
Walivamia nyumba alipokuwa anakaa amuue Paulo.
They invaded the house where Paul was staying.
Kwa walipotaka kumuua nyumba nzima wameivamia.
So they want to kill him.
Paulo alikuwa ni mtu mmoja mfupi sana.
Paul was a short man.
Alikuwa na kimo cha maandamano,
He was a short man.
lakini alikuwa na uwezo wa kujenga hoja.
But he had a power to argue.
Kwa wanafunzi wa Paulo wakamkunja kunja vizuri Paulo, wakamuingiza kwenye kikapu, wakashusha kwenye dirisha upande wa pili.
So disciples of Paul, they put him into the basket, and they pushed him through the window
Paulo akatoka kwenye kikapu akatembea chini kama simizi, akatoroka. Maadui wamegadi milango, wanasema mara hii tunampata,
behind. Enemies were invited in front of the door. And they said, this time we are getting him.
wanasema mara hii tunamuua.
This time we are going to kill him.
Mipango ya wanadamu sio mipango ya Mungu.
Their man's plan are not God's plan.
Mipango ya maadui sio mipango ya Mungu.
Your enemy's plan is not God's plan.
Mipango ya watesi sio mipango ya Mungu. Wakati wanasema tunamaliza mara hii,
When they were saying that we are going to finish him, God said there is still hope in your life.
Mungu anasema bado liko tumaini juu ya maisha yako. Mungu anasema bado safari inaendelea.
The journey must continue.
Mungu anasema bado haujamaliza kazi.
God is saying you have not finished yet.
Hautakufa bali utaishi.
You won't die.
You won't die.
You shall live.
You won't die.
You won't, hautakufa.
Wakati wanasema Paulo tumemaliza,
And they were saying, we finished Paul.
wamesubiri kwenye madirisha, kwenye milango, wamegari na bunduki, wanasema leo tunamaliza.
They were waiting in front of the door. They were having guns. They were saying, now, today we are going to finish him.
Huyu jamaa ametusumbua sana na injili zake za Yesu. Hujue na ufupi, kumbe ni neema.
And no, being short is a grace of God.
Paulo alikuwa anafika hapa, sawa, lakini alikuwa na nguvu isiyo ya kawaida.
Paul was short, but he had strange power.
Akisimama kuongea umati unasikiliza. Amina, amina, amina. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Jamani, amina. Paulo alikuwa na akili.
Paul was clever, intelligent.
Akienda kwa Yahudi anabadilika, anakuwa ni Myahudi,
When he went to Jews,
anakuwa ni Jew.
he became Jew.
Akienda kwa Warumi anabadilika, anakuwa ni Mrumi.
When he got to Romans, he became Roman.
Kwa hiyo yeye alikuwa na uraia wa nchi mbili.
He had two citizenship.
Kwa hiyo dual citizenship. Kwa akienda nchi hii anakuwa ni wa nchi hiyo, anaumia.
So when he went to this country, he becomes,
Wakaenda kumsema sasa mimi ni Myahudi wa kabila la Benjamin.
and he says, I'm also a Jew.
Akienda kwa Warumi anasema mimi ni Mrumi.
When he goes to Romans, he says, I'm also a Roman.
Alikuwa anawachanganya changanya tu hivi mpaka wanachanganyikiwa.
He was confusing them. And then they get confused.
Wakasema the only way we have to kill this guy.
Wakasema njia moja ambayo inamweka huyo mtu, we should kill him
Nasema lazima tumuue zaidi mara moja.
more than once.
Kwa mimi niliposoma habari nikagundua kumbe wakalinda nyumba wamuue. Wanafunzi wake wakamtia kwenye kikapu, wakamkamata vizuri, wakafungua dirisha, wakaja kwenye dirisha akatupa kule shwa. Wakamshusha vizuri, akaamka, akatoka kwenye kikapu, jamaa akalala kwenye nyasi, akakimbia, akaondoka, akaenda. Wamesubiri. Nakwambia hivi, kuna wakati Mungu atakupitisha katikati yao.
Sometimes God will make you go through your enemy.
Haleluya. Biblia inasema Yesu akamkamata, wamrushe kwenye kilima. Wanaenda kumrusha kwenye kilima, shangaa Yesu anapita katikati yao shua.
The Bible says Jesus, they want to throw Jesus.
Nakwambia kama saa yako haijafika hautakufa kwa jina la Yesu.
If your hour has not yet come, you won't die, you shall live.
Unamiliki na kutawala, utaishi kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo Paulo anasema my God, Paulo anasema kwa kuwa nimeupata msaada utokao juu, anasema ninasimama hata hivi leo.
And now Paul says, because I've obtained God's help, I'm standing here today.
Ninaendelea hata hivi leo. Ninakwambia endelea kwa jina la Yesu aliye hai. Huko msaada kuendelea, endelea.
There is God's help.
Huko msaada endelea.
There is God's help.
Huko msaada simama.
Continue. There is God's help.
Usichoke na usiogope.
Stand up.